Shalom shalom, watu wa Mungu. Mungu ametupa neema ya kujifunza, na leo nataka nikufundishe ni namna gani unaweza kubatizwa na Roho Mtakatifu. Ni namna gani unaweza kubatizwa na Roho Mtakatifu. Lazima utofautishe ubatizo wa Roho Mtakatifu na kuwa na Roho Mtakatifu. Kuna kujazwa Roho Mtakatifu na kuwa na Roho Mtakatifu. Kuna mamilioni ya watu waliookoka wana Roho Mtakatifu lakini hawajajazwa. Kujazwa ni kupokea nguvu. Kuwa na Roho Mtakatifu ni kuwa na Mungu Roho ndani yako. Lakini unapoamini tu ukabatizwa, unapokea Roho Mtakatifu kama alama, kama muhuri. Sasa ishu ya kushinda, ishu ya kuonesha nguvu, ishu ya kutembea na vipawa, ishu ya kudemonstrate utukufu wa Mungu kwenye maisha ni unajazwa. Kumbuka watu waliompokea Yesu, wanafunzi wake, kwa sababu walikuwa na Yesu, ina maana moja kwa moja walikuwa na Roho Mtakatifu. Lakini siku ya Pentekosti, ina maana siku hiyo walijazwa, kusoma Matendo 1:8, ina maana hapo wakapata nguvu. Ndio maana Yesu akawaambiaje, nendeni, huyo Roho akishakuja juu yenu. Kwa hiyo kuna roho ndani yako unapompokea Kristo, lakini kuna roho anayekuja juu yako kukujaza nguvu. Sasa lazima tujue, tutofautishe kuwa na Roho Mtakatifu na kujazwa Roho Mtakatifu. Lazima tujue kujazwa Roho Mtakatifu ni ahadi kwa ajili yetu, Yoeli 2:28, Luka 24:49. Lazima tujue kwamba tunapookoka tunazaliwa na Roho Mtakatifu, Yohana 3:5-6. Tatu inakuwa ni nguvu ndani yako, Matendo 1:8. Sasa Yesu ndiye anayeweza kutubatiza kwa Roho Mtakatifu. Anatubatizaje? Kwanza Yesu ndiye yeye mwenyewe Roho Mtakatifu huyo huyo, Mathayo 3:11. Lakini pia aliahidi kutupa nguvu Roho Mtakatifu akishatujia juu yetu, Luka 24:49. Lakini pia anatubatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, Mathayo 3:11. Kwa hiyo maandiko yanasema kwamba huyo Yesu Kristo yeye atawabatiza kwa Roho na kwa moto. Kwa hiyo kumbe ubatizo wa Roho Mtakatifu ni pale kuongezewa nguvu na moto wa kuweza kutenda kazi ya Mungu. Haya mambo ni mambo ya msingi kuyajua ili yakusaidie ili usije ukaishi maisha yasiyo na matokeo makubwa. I love you in Jesus name. Shalom.